Inawahusu watuhumiwa tu wapinzani, au polisi wenyewe pia wana wajibu wa kuweza kutii sheria za nchi na maelekezo yake. Ndugu waandishi wa habari, matukio ya namna hii mfano wa haya ni mengi na tumeshawahi kuyaripoti kama nilivyosema hapo mwanzoni, na mengine ambayo tumeyakusanya katika siku za hivi karibuni ni kupigwa kwa mawakala wetu wa uchaguzi katika vituo mbalimbali kama Ngajengwa, kata ya Igima, jimbo la Mlimba, mkoani Morogoro, mkoa wa Mara, jimbo la Musoma vijijini, kitongoji cha Mlimani na maeneo mengine. Lakini tulieleza hapa kupigwa vibaya, kukamatwa na kupigwa vibaya mwenyekiti wetu wa mkoa wa Songwe ndugu Ezekia Zambi, kupigwa na kuumizwa vibaya na makada wa CCM kwa katibu wetu wa jimbo la Igunga ndugu Eric Yugalila Venance, na mpaka sasa jeshi la polisi halijachukua hatua yoyote ya kukamata wahusika, mbali na kutambulika wazi wazi kwa sababu walimvamia barabarani wakiwa na pikipiki za CCM hizi zenye nembo ya Rais Samia. Vile vile kukamatwa kwa katibu wetu wa jimbo la Ulyankulu ndugu Zakaria Sangijo Lugembe kwa kisa cha kuhoji kwa nini majina ya wapiga kura yamebandikwa hayasomeki kutokana na Chama cha Mapinduzi kuyamwagia maji ili wananchi wasiweze kujua majina hayo. Kamatwa, amewekwa polisi na muda mrefu mpaka juzi ndio anakuja kuachiwa. Hivi sasa analazimika kutoka Ulyankulu kwenda Kaliua kuripoti polisi, ambapo nauli ya kwenda na kurudi karibuni shilingi 30,000 kila siku kwenda kuripoti. Lakini mgombea wetu wa kitongoji cha Siruka, kijiji cha Sudi, jimbo la Rorya, ndugu Ayub Aguga alikamatwa na polisi. Katibu wetu wa mkoa wa Mara ndugu Karume Jeremia Mgunda akiwa njiani kutoka kufuatilia kituo cha polisi cha Utegi alivamiwa na vijana watano wa Chama cha Mapinduzi na kumpiga vibaya, na ameripoti polisi, na bado jeshi la polisi halijachukua hatua zozote dhidi ya hao watuhumiwa. Vile vile kufanywa kwa uharibifu wa mali za mgombea wetu na kumpiga sana ndugu Muhidin Kimbukwa, kumpora simu pamoja na ndugu Nuran Ugando. Makundi ya makada wa Chama cha Mapinduzi walimpiga binti wa mgombea wetu wa kijiji cha Mgomba Kati Nyamsango, Bishani Mbonde, mpaka damu zilivilia katika tumboni na kulazimika kulazwa katika kituo cha afya Ikwiriri Rufiji. Iliporipotiwa polisi, jeshi la polisi limeshindwa kuchukua hatua na badala yake wakashauri makada wa Chama cha Mapinduzi waende hospitalini kumwomba radhi, na wao wakafanya hivyo bila haya wala aibu. Na tunazo picha hapa, samahani, naomba niwaonyeshe ya huyo binti nikiwa naelekea mwisho wa maelezo yangu. Sijui simu yangu ina mwanga mzuri. Ni huyo hapa, inaonyesha. Haya, tutawatumia kwenye mitandao. Juzi usiku katika kijiji cha Angalia, wilaya ya Tunduru, mkoani Ruvuma, askari wa jeshi la polisi wamewavamia wananchi na kuwapiga sana na kisha kuondoka na mwenyekiti wetu wa kitongoji ndugu Mohamed Yahaya Mpacheni, na mpaka jana hajulikani yuko kituo kipi cha polisi, pamoja na mwanachama wetu ambaye pia ni mshindi wa kitongoji cha Mtogoro, kijiji cha Angalia, Tunduru Kusini, ndugu Rashid Zuberi Mtogoro alishambuliwa na askari wa FFU, kukamatwa na kuwekwa rumande. Ndugu zangu waandishi wa habari, nimejaribu kueleza haya matukio yanayoendelea hivi sasa na yaliyopita muda mfupi uliopita, ambayo mengine tulishawahi kuyaripoti ili kuweka kumbukumbu sawa na yale ambayo nitamalizia kuyasema katika tamko letu kama msimamo wa chama cha ACT Wazalendo. Juzi hapa tulishuhudia tukio la utekwaji wa Nondo Abdul, mwenyekiti wetu wa vijana taifa, nyote ni mashahidi na imeripotiwa. Na baada ya kuhojiwa nini ambacho ameambiwa, anaambiwa mdomo, ana mdomo, watamuua na vitu kama hivyo. Sasa sijui wenzetu jeshi la polisi na hao watekaji na wauaji wanadhani kwamba kazi ya mdomo ni kula na kunywa au kunywa bia au kuvutia bange, Kazi ya mdomo pamoja na kusema haki, kupiga vita dhulma na kuhakikisha kwamba nchi yetu inafuata misingi ya demokrasia, usawa, haki na katiba. Na jambo hili limekuwa likifanyika na sote tangu nyuma huko, au wanaojidai au watekaji au wauaji, leo wengine wako makaburini vile vile. Mimi ingeniuma sana kama mtu ananiteka au kuniua alafu yeye akawa si mwenye kufa. Lakini sote sisi kama binadamu, utafanya uovu wako na baadaye utaingia kaburini. Taarifa tulizokuwa nazo, Chama cha Mapinduzi kuelekea uchaguzi huu kilianzisha maklabu mbalimbali. Ili au Rufiji ni jimbo hilo la Mchengerwa ambaye ni waziri wa TAMISEMI, kaanzisha klabu Eric yule wa Igunga, mpaka leo CCM haijafanya kazi. Huko kwa Mchengerwa ndio hao binti wa mgombea wetu. Sasa hii haileti afya hata siku moja katika uongozi wa nchi yetu ya Tanzania na huko tunakoelekea. Ndugu waandishi wa habari, baada ya kueleza matukio haya ambayo hakika ni mengi, na sisi idara ya haki za binadamu na vyombo vya uwakilishi wa wananchi tumepewa kazi ya kuyakusanya matukio mbalimbali ya uvunjifu na ukiukwaji wa haki za binadamu kuelekea uchaguzi wa serikali za mtaa kabla na baada. Tuna hadithi, simulizi lukuki za matukio hayo ambayo hivi karibuni tutaitoa hadharani. Chama cha ACT Wazalendo tunataka hatua zifuatazo zichukuliwe. Moja, tunamtaka Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mheshimiwa Dr. Samia Suluhu Hassan kuingilia kati na kuviamuru vyombo vya ulinzi na usalama kuacha mara moja uonevu wa kisiasa unaoendelea nchini, hasa kwa chama chetu cha ACT Wazalendo na vyama vingine na wananchi wote kwa ujumla ambao hawaungi mkono CCM. Kuwazuia na kuwanyima wananchi uhuru na haki ya kushiriki siasa na kuwa na uhuru wa maoni, kujieleza, ni kukiukwa na kuvunjwa kwa misingi ya haki iliyotolewa na katiba ya nchi yetu. Ziko wapi hizo 4 R's za Mheshimiwa Rais? Falsafa yake naona hazisemwi sasa hivi. Kwa nini? Kwa sababu wanajijua uovu wao unaofanya. Hiyo amani na utulivu inayozungumzwa ni ile ya kuifanya CCM kushinda, kupora uchaguzi, ndio amani na utulivu? Au tafsiri ya amani na utulivu wanayotafsiri Chama cha Mapinduzi ni ipi? Watanzania hawana haki? Au ndio ile kazi iendelee? Ndio ile iliyoanzishwa na awamu ya 5 na sasa yeye anaendelea nayo Mheshimiwa Rais Samia Suluhu Hassan. Sisi tunaamini kwamba yeye akitoa tamko la kuzuia vitendo hivi vya jeshi la polisi na vyombo vingine vya ulinzi na usalama, mambo ya utekaji, kupiga watu na kutesa, jeshi la polisi litaacha kufanya hivyo. Lakini kunyamaza kwake kimya kunapelekea vitendo hivyo kuendelea kufanyika katika nchi yetu. Jambo la pili, viongozi na wanachama wetu wote wanaoshikiliwa na jeshi la polisi nchini tunataka kuachiwa huru bila usumbufu wowote wa kuripoti polisi mara kwa mara vituoni, na kama wanatuhuma ambazo zimethibitishwa na vyombo vya uchunguzi vya haki, basi wafikishwe mbele ya mahakama ili waweze kupata haki ya kujitetea. Tunalitaka jeshi la polisi, jambo la tatu, liache kuwalenga, targeting, kuwasumbua na kuwabugudhi, kuwakamata na kuwashikilia viongozi na wanachama wetu.
Na wagombea waliojitokeza katika kugombea uchaguzi wa serikali za vijiji na mitaa na vitongoji, wagombea ambao walisimama imara kupinga dhulma kwenye uchaguzi ambao uliovurugwa na TAMISEMI na Mchengerwa. Ndugu waandishi wa habari, tunatoa wito vile vile wa kulitaka jeshi la polisi liwakamate makada wote walioripotiwa kufanya vurugu, uhalifu katika maeneo mbalimbali nchini na waache kutenda kazi kwa upendeleo wa kisiasa. Jeshi la polisi si mali ya CCM, ni la Watanzania wote ambao wanawalipa na kuwahudumia kwa kodi za wananchi bila kujali itikadi za vyama vya siasa. Na kama Chama cha Mapinduzi na jeshi la polisi hawataki kukosolewa, basi jeshi la polisi lina wajibu wa kutenda haki, na Chama cha Mapinduzi kwa sababu wao ndio wamejaa bungeni, wapeleke muswada, wafute mfumo wa vyama vingi, wabakie wenyewe, waendelee. Hatuwezi kuwa na nchi ambayo kila panapotokezea uchaguzi kunatokea mauaji, vipigo, ubambikizaji wa kesi na mambo kama hayo yanayoendelea katika taifa letu la Tanzania. Swala lingine, tunalitaka jeshi la polisi liache vitendo na mwenendo wa kupandikiza chuki za kisiasa miongoni mwa raia, kutoa vitisho, kutesa na kupiga, kuwabambikizia kesi viongozi wanachama wetu na wananchi kwa ujumla wake. Kule Ruhuhu yale yaliyofanyika sisi hatuamini kama yamefanywa na viongozi wa chama chetu, kwa sababu kata tunatawala sisi. Hatuwezi kuwa na diwani ambaye hawezi kushirikiana au kufanya kazi na watendaji waliokuwepo katika kata yake, na ameweza kuwaunganisha mbali na itikadi za vyama vya siasa kusimamia ujenzi wa shule ya sekondari. Kwa hiyo Chama cha Mapinduzi na makada wake kwenda kubandika barua za vitisho alafu baadaye kuja kuwakamata wanachama wetu, haya ni mambo ambayo yanayoendelea katika nchi yetu. Hiyo polisi jamii inayosemwa sasa hivi imegeuka ni makada wa Chama cha Mapinduzi kushirikiana na jeshi la polisi kuwaumiza raia na wananchi kwa ujumla. ACT Wazalendo, ndio maana tulitoa wito katika ilani yetu ya uchaguzi wa mwaka 2020 kwamba tutafanya mabadiliko makubwa ya kurekebisha jeshi la polisi kutoka katika police force kuwa police service, na dhana nzima hii ya polisi jamii ambayo leo imepotoshwa na kutaka kuingiza nchi yetu katika vurugu. ACT Wazalendo tunaunga mkono hotuba ya kiongozi wetu wa chama mstaafu Mheshimiwa Zitto Zuberi Kabwe aliyoitoa Kigoma kutaka Rais Samia aliondoe jeshi la polisi katika siasa, na vile vile tunaunga mkono tathmini ya uchaguzi wa serikali za mtaa, vijiji na vitongoji na maoni ya jaji mstaafu na waziri mkuu mstaafu wa Tanzania Joseph Sinde Warioba ambayo ameitoa hivi karibuni. Mwisho, tunawataka viongozi wanachama wetu kuendelea na msimamo wa kupigania haki na demokrasia nchini bila kukata tamaa, kuogopa vitisho vya watawala na vyombo vya dola, na kutekeleza msimamo wa chama kwa vitendo kutokana na matokeo ya mchakato wa uchaguzi uliovurugwa kwa makusudi na wasimamizi wa uchaguzi na vyombo vya dola chini ya waziri wa TAMISEMI ndugu Mchengerwa. ACT Wazalendo tunaamini kuwa matumizi ya vyombo vya dola, vitisho, kupiga wananchi, utekaji, mauaji, kubambikiza kesi kamwe haitaweza kuwanyamazisha Watanzania na wana ACT Wazalendo katika kudai haki, usawa, demokrasia, tume huru ya uchaguzi na mabadiliko ya sheria za uchaguzi.
Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV. Kupata habari mpya na kwa haraka kila siku, usisahau kusubscribe kisha like na comment. Gilly Bonny Online TV. Make your day right. Gilly Bonny Online TV.